Miongoni mwa biashara zenye mtaji mdogo zenye maslahi ni biashara ya chipsi. Ukitafuta eneo lililochangamka na ukafungua biashara ya kuuza chipsi, utapata faida. Maeneo kama maeneo ya vyuoni, maeneo ya stendi, maeneo ya college, yote hayo ukifungua biashara ya chipsi utapata faida na hautojutia. Lakini kupitia hii video utaenda ujue, je, mtaji kiasi gani unahitajika ili uweze kuanzisha biashara ya kuuza chipsi? Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuziangalia video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na twende pamoja kwenye video. Kabla hatujaenda kwenye mtaji, kujua mtaji unaohitajika kuanzisha biashara ya chipsi, kuna vitu vya msingi vya kuzingatia kama vile leseni na kibali, kuna vifaa na zana, lakini kuna mali ghafi kama vile viazi, mafuta, viungo, lakini cha mwisho ni masoko. Unatangazaje bidhaa zako au unatangazaje ufikie watu? Kwa kawaida, mtaji wa awali wa kuanzisha biashara ya chipsi inakuwa inachezea kuanzia shilingi 200,000 hadi milioni 1. Kwa hiyo ukiwa na mtaji wa awali kuanzia 200,000 hadi milioni 1 unaweza ukaanzisha biashara ya kuuza chipsi. Hivyo basi, biashara ya chipsi inategemea eneo. Ili biashara ifanye vizuri, ni lazima biashara yako iwe kwenye eneo lililochangamka. Eneo kama vile stendi, eneo kama vile karibu na vyuo, biashara inaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ili ufungue biashara ya kuuza chipsi, bajeti yako inatakiwa ichezee 200,000 hadi milioni 1. Asante kuangalia video zetu. Tafadhali usisahau kusubscribe. Nikutakie mapambano mema.